Yeah, it's that Z, super, no, she my flow. Yeah. It's that Z.
Karibu mpenzi mtazamaji katika chaneli yako pendwa ya Mwendokasi TV. Imefichuka Mange Kimambi alimlipua Diamond vibaya, adai Diamond karanga si zake na amezulumu mwanamke mjane gari. Huyu ni malikia wa mitindo ya kijamii nchini Tanzania. Mange Kimambi amemjibu juu ya Diamond Platnumz juu ya kumdhulumu mjane malipo ya gari alilonunua. Kumbe Diamond karanga sio za Dai wala perfume sio zake. Hehehe. Yeye kapiga tangazo tu, alimshtumu pia kwa kukataa watoto alichokiandika Mange hiki hapa na kusomea. Huyo mkataa watoto hizo karanga hazimhusu kabisa, yani ni sawa na anavyofanyaga matangazo ya Vodacom, alafu umesema Vodacom ya kwake. Hizo karanga za long time kishenzi. Tena nilikuwa na zinauzwa shilingi 200, kapewa matangazo basi. Hata perfume pia haimuhusu, kishapewa chake, ila perfume ni ya kusaga ndo inapigiwa hela. Na washangaa sana mnavyomharakisha kabisa atoe bidhaa zake. Ni bora atulie, atoe kitu ambacho ni chake, sio kunufaisha watu wengine, abaki anajigamba kwa bidhaa ambazo hana hata share kiduchu. Sio kama namchukia, ila ukweli ndo huo. Na nimetafutwa na ndugu zake mjane wa Seki, yule alikuwa bwanake Lulu akafariki ghafla baada ya kuuawa na majini ya Lulu. Jamani natania. Wanadai kwamba mkataa watoto kamdhurumu mke na Seki hiyo 6. Marehemu Seki alimuuzia mkataa watoto hiyo 6 kwenye birthday yake 2014, akawa kalipa pesa kidogo mno. Sasa bahati mbaya Seki akafa, ndo mkataa watoto naye kajikausha na deni la marehemu, na Six akaitimba tu. Mke wa Seki kamdai hadi kachoka, kabaki kulia. Hebu mwambie amwonee huruma mjane wa watu jamani, ajifikirie yeye afe leo, alafu Zari na Hamisa wadhurumiwe huku wana watoto wadogo, angejisikiaje huko kaburini? Kweli angerest in peace. Ni maneno ya mwanadada huyu Mange Kimambi. Je, una yapi ya kuniambia kuhusiana na ujumbe huu? Niandikie hapo chini, lakini usisahau kulike, kushare na kusubscribe chaneli yako pendwa ya Mwendokasi TV.
Fresh.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, super, no, she my flow.